Simba kwa ajili natafuta maisha.
Huwezi kuamini hiki kinachoendelea hapa Zanzibar. Nyumba moja ambayo inayomilikiwa na kampuni inayotembeza biashara ya promotion mitaani ambayo ipo Chuini, wilaya ya Magharibi A, mkoa Mjini Magharibi, yenye vyumba vinne, inakaliwa na watu zaidi ya 80 wenye jinsia tofauti na ambayo inadhaniwa kuwa vinafanyika vitendo vya uasherati katika nyumba hiyo. Akizungumza na Zinjibar TV, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa shehia, Sheha wa shehia Chuini, Mohamed Sheikh Kheri, anaelezea jinsi alivyowakuta vijana hao.
Kwa majina anaitwa Mohamed Sheikh Kheri, ni Sheha Chuini. Leo tupo katika tukio la ile nyumba tulioivamia juzi siku ya Jumapili katika eneo la Chuini.
Niangalia mie.
Inasemekana hii nyumba kwamba hapo mwanzo tulipata taarifa kwamba wanakaa takriban karibu watu 60 katika nyumba moja. Ni vijana wetu wanafanya biashara ndogo ndogo za promotion, kuuza mafuta, kuuza sabuni. Na ni kweli tuliingia juzi kama saa 3 za usiku mpaka saa 4. Tukaona uhalisia kwamba kuna watu takriban 82. Na hii nyumba inasemekana kwamba na tulivyokuta ina watu 82 pamoja na vyumba vinne, vyoo vitatu. Tukija katika masuala haki za binadamu, kulingana na mazingira ya nyumba hii, watu hawa hawawezi kuishi kulingana na mazingira ya nyumba ilivyo. Sasa kwa bahati nzuri nikachukua hatua kutoa agizo. Nikazungumza nao na kutoa agizo, na wapa muda wa siku 3 katika nyumba hiyo tayari wameshaondoka. Lakini kwa bahati waliweza kujisahau. Leo nimeingia tena pamoja na wasaidizi wangu shehia, pamoja na askari wangu wa shehia kuja kujiridhisha. Lakini kwa bahati juzi tunaonekana kwamba kuna watu 82, lakini leo tumekuta watu 42. Kwa hiyo sasa nimechukua hatua kama hizi kutokana na maagizo yangu mkuu wa wilaya Magharibi A Susan Peter Kunambi kwamba hawa watu ni waache leo mpaka kesho saa 10 nirejee tena katika hii nyumba ili tuone kama tayari wameshaondoka hawajaondoka, tuwaondoshe kwa muda na nyumba tuipige kufuli. Na kwa nini nyumba tunaipiga kufuli? Vyumba vinne, watu 40, ukigawa 40 kwa 4 unapata kila chumba kimoja wanalala watu wa 10. Lakini vile vile pamoja na kulala chumba kimoja watu 10, nyumba haina vigezo, hamna busati, hamna godoro, hamna vitanda. Sasa kama ile tani hii ingekuwa ni kampuni, basi lazima wangetafuta vitanda vya dabo ili watu wakapata kulala katika mazingira mazuri na yaliyo salama kama sheria yetu ya nchi inavyotuongoza.
Akizungumzia kuhusiana na makampuni wanayofanyia vijana kazi, Sheha Heri anasema.
Toa wito kwa makampuni mengine, sio hii tu, hata kampuni mengine, kwa sababu haya matukio kwa sasa Tanzania yamekuwa mengi. Napenda kutoa ujumbe kwa makampuni haya, wanapotaka kufungua kampuni kama hizi ama kampuni ya aina nyingine yoyote, wajitayarishe na vitendea kazi pamoja na maofisi na pamoja na sehemu za malazi ziridhishe, kwa sababu nyumba kama hii unakuta chumba kimoja na watu 10. Watu 10 hao ni mchanganyiko kike kiume. Ukiangalia silika zetu za Uzanzibari ama utamaduni wetu tulivyozoea majumbani mwetu, chumba kimoja kulala watu wawili mpaka watu wanne, na inategemea na rika ama umri usiopitiliza kupitia miaka 18 ya kuendelea.
Aidha, Sheha amewataka wazazi nchini kuwa makini na watoto wao pale wanapoambiwa kuwa wanakwenda kutafuta kazi pahali wasipopajua na biashara gani wanayokwenda kuifanya, ili kuwanusuru na vitendo wanavyokwenda kufanyiwa watoto wao.
Wito wangu kwa wazazi wenzangu, viongozi wenzangu pamoja na majirani wa eneo hili kwamba tujaribu sana kuwa makini pamoja na ulezi wetu na wenetu, kwa sababu kuna ajira nyingi ambazo sio rasmi. Lakini sipendea kusema hii kwamba sio rasmi. Tujue wenetu, ndugu zetu, kaka zetu, wapi wanakwenda kufanya kazi, wapi wanaenda kutumikia, wapi wanaenda kutumikishwa, kwa sababu kwa sasa kuna walio wengi, hususan mtu akishakuwa na kipato kidogo tu anapenda kuwamilikisha au kuwatumikisha watoto wenziwe kutokana na kuwapa muda mzigo mkubwa ambao hauna tija dhidi yake na kuweza kuharibu akili ili wasiwe na future nyingine ya maisha na akili yao igandie pale pale.
Kwa upande wake, matron wa nyumba ya vijana hao alikuwa na haya ya kuhusiana na tuhuma za vijana wake. Kunasemekana baadhi ya watu wanasema kwamba nyumba hii kuna baadhi ya watu mnafanya biashara ya kujiuza milele. Kuna ukweli gani hilo?
Kwa swala hilo mimi sina ukweli wowote, kwa sababu unajua mtu mwenyewe, si ndio? Mimi najua kuna muda nafunga geti, na maana naamini wafanyakazi wangu wako ndani. Inaweza kaa ni kweli au sio kweli, kwa sababu mtaani vijana wengi wamezagaa. Kwanza tukianza na ofisi yetu, kuna vijana ambao wameaga safari kwenda nyumbani, lakini wapo mtaani. Ina maana wameaga waende nyumbani, lakini wameruhusiwa, lakini kutoka wengine mtaani, inaweza kaa ni watu wa mtaani ndio wanafanya hivyo, kwa sababu mtu ambaye kaaga aende nyumbani afu ajaenda yuko mtaani, ina maana hana kazi ya kujishughulisha, tayari atajiingiza masuala hayo, si ndio? Kama mtu upo tu unategemea nini? Kama msichana kama mimi, Sijahifadhiwa kwenye nyumba hii, alafu niko mtaani sina ndugu. Wewe ulifikiri kazi gani ambayo unaifanya? Ukiangalia mchana sipo, sishughulishi. Kwa hiyo wapo watu wengi mtaani, wengi tu ambao wanafanya kazi hii. Inawezekana ndo wao, kwa sababu kama mimi leo na mwaka wa 3, si ndio? Nimefanya kazi, mwisho wa siku nikasema mimi nataka niende nyumbani. Mwisho wa siku sienda nyumbani, niko mtaani. Ina maana wale wateja wangu wananijua mimi kwenye kampuni. Kumbe sipo, nipo nimejipanga mwenyewe. Ina maana kama watu wajua sasa kwa biashara ile. Kwa hiyo kwa watu hapa siwezi kusema kama ukweli wanao, ila watu wengi ambao wametoka hapa mtaani wapo.
Zinjibari TV ikaamua kuzungumza ana kwa ana na vijana hao ambao wanatumikishwa kwa muda mrefu bila ya kupata huduma stahiki katika nyumba hiyo, lakini utashangaa jinsi vijana hao wanavyojibu. Sheila, nyumbani Arusha wapi? Tanga?
Aa, Morogoro.
Morogoro. Wapi? Matombo, Msamvu, Kilosa, Kimamba, Sangasanga, wapi?
Mtibwa. Mtibwa.
Dirwa. Una muda gani uko Zanzibar?
Na miezi 4.
Miezi 4. Umeridhika na maisha ya kulala chini bila godoro?
Nimeridhika kwa sababu nimekuja kutafuta.
Sijajua kwa sababu mimi nimekuja kutafuta maisha. Sasa siwezi kutafuta maisha, kutafuta riziki, nitake starehe. Nikiwa na malengo yangu nitataka starehe nikiwa na hela zangu huko mbele, lakini sasa hivi hapa niko kwa watu nafanya biashara, kwa hiyo lazima nikubaliane na changamoto zozote.
Lakini wewe umeajiriwa. Kwa nini aliokuajiri wewe hakujali?
Sijajua kwa sababu hata bosi wako wewe, bosi wa mtu anaweza akamwajiri mtu na asikujali, kwa sababu kuna watu wengi wanapitia changamoto. Kuna mtu labda eza mfanyakazi wa ndani, bosi wake ale mezani, akimaliza makombo ndo ampe. Kwa hiyo changamoto ina kazi na changamoto. Kwa hiyo ndo kama hivyo tumetolea example kwenye mfanyakazi wa ndani.
Mimi baba hapa na miezi mingi sana, lakini naweza nikasema na miezi kama 8.
Miezi 8.
Miezi 8.
Miezi 8, kwa nini unalala chini?
Yaani kulala chini bwana, naweza nikasema mimi mwenyewe nimependa kwa sababu nakwambia hivyo. Kwa sababu mimi hapa nimeweza kabla sijaja hapa Zanzibar, mimi nikaa nyumbani. Nyumbani ndio nakula ugali vizuri kabisa, lakini kwa nyumbani maisha ambayo wanaishi kule mimi naishi kibisho, si unajua? Nipate hela nirekodi, unaweza kukuta hata kufanya zile kazi ambazo kama mimi mwana hii kazi ninayofanya huko Zanzibar hii ya kutembeza bidhaa hivi kuuza na nini, mimi kwa nyumbani sifanyi kutokana na mazingira ambayo najiwekea pale.
Ndio.
Kwa sababu mimi shule si unajua ile si ndo wale shule makosa makosa.
Nipo hapa kutafuta maisha.
Una muda gani sasa hivi?
Muda miezi 3 hivi.
Miezi 3. Unalala chini.
Na?
Umeridhika na maisha ya kulala chini?
Nimeridhika, ndio nimeridhika.
Mwili wako uko fresh kabisa.
Uko fresh kabisa. Ndio kutafuta maisha na changamoto za maisha tu.
Unaridhika na maisha ya kulala chini?
Ndio.
Unaridhika nayo kabisa?
Kwa sababu nipo katika utafutaji wa maisha, lazima nizike na hali yoyote.
Katika maisha kutafuta, mtu chague sehemu gani ya kutafutia, popote pale unatafuta, ukipata mazingira kama hapa kikubwa unaingiza kipato, unapambana.
Miezi 8. Miezi 8, kwa nini unalala chini?
Ni utafutaji tu.
Utafutaji.
Maisha ya utafutaji uchagui mahali popote.
Kwa hiyo umeridhika kulala chini?
Kwa vile na nimekuja kutafuta, niko tayari kwa lolote, kwa sababu maisha ya utafutaji unapitia changamoto nyingi ili ufanikiwe.
Nyumba hiyo ambayo mmiliki wake hajajulikana imefungiwa na kutakiwa vijana hao waondoke ili kuepukana na kupata mateso ya kulala chini kwa muda mrefu. Nauliza, wale wenye dhamana ya kusajili makampuni ama taasisi kama hizi mko wapi? Na haya hamuyaoni? Na nini wajibu wenu? Mtazamaji wa Zinjibari TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.